Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Hii bwana ni update ambayo inahusiana na issue nzima ambayo imehappen hivi karibuni katika swala zima la sakata kati ya Harmonize Konde Boy pamoja na yule aliyekuwa baby wake, tunaweza kusema hivyo, yani mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano, anamzungumzia Kajala. Na leo niko hapa na Popa the Boss, tunapiga story mbili tatu, yeye akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia kiukaribu zaidi hizi drama ambazo zinaendelea mitandaoni za macelebrity wa hapa Bongo. Kwa hiyo tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu kuhusiana na hii situation ambayo sasa hivi kiukweli inaonyesha kabisa kwamba sehemu ambayo imefikia kiukweli sio poa. Yaani wamefikia sehemu ambayo ni sehemu kidogo unaweza ukasema kwamba weka tuweke, ukiweka ugoko watu wanaweka chuma. Ni kwamba Harmonize amefunguka kwa mara ya kwanza kabisa tokea hili sakata lianze kusambaa. Ni kwamba Harmonize amefunguka na vitu ambavyo amefunguka kiukweli ni vitu vizito sana. Tutazidi kukuletea update na ufafanuzi wa ndani, lakini kwanza kabisa tunazungumzia kwanza situation jinsi ilivyo partial, yani kwa nje. So Popa, yeah, mambo vipi mzee?
Naam. Bwana kama kawa vipi bwana, endeleaje?
Bwana good good. Bwana, unalizungumziaje swala zima ambalo linaendelea sasa hivi mitandaoni kuhusiana na huyu jamaa Harmonize Konde Boy? Maana kama unakumbuka vizuri, tukirudi nyuma kidogo, unakumbuka kwamba Harmonize alikuwa kama baba wa kufikia kwa Paula kipindi kile yuko na mahusiano na Kajala.
Ndio.
Na hii issue unaonaje kwamba wako pamoja, ni drama tunasukiwa kwa ajili ya kutengeneza project mpya au la, kwa jinsi unavyoona hii situation?
Unajua kwa wasanii sasa hivi hii imekuwa ni kitu ambacho wanakifanya ili kujibrand. Kwa kusema haraka haraka kwamba ni kiki ama sio kiki itakuwa ni uongo, lakini ukija kuangalia ukiangalia peji nyingi za udaku ambazo zimeposti hii situation ya kuachana, kama tukimfuatilia kama Juma Lokole. Juma Lokole ni yuko karibu sana na upande wa WCB, na ukiangalia kama yule Juma Lokole posti anazoposti yeye ni zinakuwaga na 90% ya ukweli. Sasa ukiangalia messages zilizovuja alikuwa nazo Paula, si ndio?
Ndio.
Na Paula anaonekana yuko karibu sana na Rayvanny.
Ni kweli.
Sasa hapo ukiangalia kwa ukaribu, inawezekana Rayvanny ameshapenyeza habari kwa Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole si yupo karibu na WCB.
Ndio.
Yeye hashindi, maana Harmonize kipindi kile baada ya ile situation ya Paula na Rayvanny ilivyotokea, Harmonize yeye alishikilia kidedea kwamba kutaka kumpeleka mwenzie polisi ili aingie matatani.
Ni kweli.
Sasa inawezekana Rayvanny pia kalipa kisasi kwa ajili ya kumdhalilisha Harmonize. Kwa hiyo mimi ndo ninavyoona hivyo, ila sijajua kama ni kiki ama la.
Ndio.
Lakini kwa kuangalia haraka haraka juu kwa juu, inawezekana pia ikawa ni kweli wameachana
Sawa sawa. Na pia vile vile ukiangalia vizuri, kwa sababu jana nimekutana na posti ya Romy Jones katika ukurasa wa Juma Lokole, alikuwa anasema kwamba ampeleke Kajala.
WCB.
Ampeleke Kajala WCB, kwamba yule pale ni mwanafamilia, kwa sababu ukizungumzia issue nzima ya Paula na Rayvanny.
Ndiyo maana nikasemaje, ukiangalia kwa haraka haraka Juma Lokole mpaka anatoa hii update inamaanisha kwamba anakuwa na 90% ya ukweli. Japokuwa sisi watu wa pembeni bado hatujafahamu vizuri, lakini Juma Lokole yuko karibu na Rayvanny na yule Paula pia yupo karibu na Rayvanny. It means kwamba inawezekana baada ya yule Paula kuona Harmonize anamsumbua, alijaribu kumtafuta Rayvanny kama kumpa hii content.
Ndio.
Na Rayvanny pia inawezekana pia kavujisha kwa Juma Lokole ili kulipa kama kisasi.
Sawa sawa. Na pia vile vile kuna issue ambayo kwa sasa hivi hapa tunavyozungumza inaonyesha kabisa kwamba Kajala bwana alisha posti kwamba yuko Dubai.
Ndio.
Kama unavyosema hapo unaweza nikaungana na wewe mkono, kwa sababu umesema kwamba lengo ni kama vile kulipiza kisasi na kukomesha kwa namna moja au nyingine.
Ndio.
Ukizingatia kipindi kile Kajala yuko katika mahusiano na Harmonize, alikuwa wakipata vacation wanaenda Zanzibar sana sana, lakini sasa hivi bwana ni kama vile sasa kuonyesha kwamba amempiga konzi la kisogo, amemsababishia, amemnyoshea kabisa.
Harmonize wana ball pamoja. Ndio. Ndio.
Sasa hivi vacation inasemekana kwamba mchongo mzima wa kwenda Dubai Kajala na mwanae Paula umesimamiwa pale WCB kutoka kwake Rayvanny.
Ndio.
Na inawezekana kwa sababu ukija kuangalia hawa sasa hivi hawa wasanii wapo kwenye mvutano mkubwa sana, na ukiangalia Diamond hata kwenye ile siku alivyokuwa anazindua studio za Next Level Music alijaribu kutupa kama kijembe kwa Harmonize, na Diamond anachokifanya ni kwamba anataka kuweka heshima, hataki kufanya labda itokee competition baina yake, kati yake yeye na Harmonize.
Ndio.
Ndio maana utakuta nguvu kubwa anayotumia Harmonize kutafuta kiki kama hivyo, kumuongelea kwenye nyimbo zake Diamond ni ili azungumziwe. Na Diamond inaonekana kama anataka kumkwepa ili asiwe level yake moja katika mazungumzo. Na inavyoonekana hii walikaa wakaongea Rayvanny na Diamond yani ili wawe ndo washindani, sio Diamond ashindane na Harmonize, kwa sababu Harmonize ukiangalia kimziki na Diamond ni mdogo sana.
Ndio. Ni kweli.
Level zake ni hizi za chini za kina Rayvanny, kuzungumzia uasilia.
Sawa sawa. Na unazungumziaje hii issue ya kwamba hivi kwanza kijembe chenyewe kilikuwaje cha Diamond kwa Harmonize?
Alisema kwamba utakuta mtu kama hivi mnafanya kazi pamoja, ila unaanza tena kuleta madharau, unaondoka kwa kejeli. Unaona kama hivyo Rayvanny yeye amekaa amevumilia, maskini ya Mungu mpaka hivi anapata riziki kubwa, anafungua studio zake bila dharau zozote. Lakini kuna watu wengine utakuta anaanza kuongelea shiti, mtu umemsaidia lakini anakuongelea vibaya.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni maneno fulani hivi ya kama kumkania, na ukiangalia ni kweli Harmonize alionekana kweli kama anaanza kuvimba kwa Diamond mpaka amemuimba kwenye nyimbo ya Ushamba alimuimba
Ndio. Wapo. Ya, ndio ni kweli. Na hii issue ya tumeona pia kuna hizi mapenzi kama vile yamekuwa moto kweli kweli kati ya Rayvanny na Paula, kwa sababu tunaona kama vile kuna viashiria fulani hivi, hizi posti za I love you, I love you hizi unaona zimekaaje hizi?
ya posti Rayvanny na Paula zinashabiana. Wewe utaona kama huko caption inafanana na huko, yani wanatupa ile muamsho kwamba sisi tunaendelea kuwa pamoja, lakini wanaficha, wanajaribu kuficha, lakini kwa akili ya kawaida kama binadamu tumeumbwa na utashi, unafafanua na unaona kabisa hiki kitu kiko hivi.
Ndio. Ndio. Na vipi kuhusiana na matatuu haya ya Kajala na Harmonize?
Tattoo ya Kajala. Kwangu mimi mapenzi yao ilikuwa ni mapema sana mpaka kuanza kuchorana tattoo. Kwa sababu wamekurupuka, ndo kama hivyo sasa unakuja kushangaa watu wameshaachana.
Kama vile wamekurupuka hivi.
Na siwezi kusema 100% wameachana, maana wasanii nao wanatafutaga kiki kama hivi ili kuboost ama kupromote kazi zao. Lakini kwa kuchorana tattoo kama vile ilikuwa ni mapema sana.
Ndio, ni kweli.
Sasa itakuwaje kama hivi labda wameachana?
Harmonize ataandika Konde Gang.
Sidhani kama ataweza kufanya hivyo, lakini ni sio kitu kizuri kama hivi kuanza kuchorana matatuu nini.
Na unazungumziaje issue ya, tunaweza tukazungumzia kidogo kuhusiana na the way jinsi kama ni kweli, iwapo kama ni kweli kama inavyosemekana kwamba Harmonize bwana alikuwa anamtaka pia Paula. Je, wewe unaizungumziaje hii issue kwamba imekaje kaje kimaadili au kistaarabu zaidi?
Yaani kimaadili, kusema ukweli, Harmonize hakufanya kitu kizuri, kwa sababu ukiangalia hiyo ni moja ya udhalilishaji. Hauwezi kutembea na mama mtu baadaye tena uje kutembea na mtoto mtu. Yaani ni kitu ambacho nini, in short ni dharau kwa mama mtu, kwa sababu yule ni mtoto wake kamzaa mwenyewe akumzaa, lakini tena wewe tena unamtaka tena mtoto na mama mtu kwa wakati mmoja, ni kitu ambacho hakiwezekani na haipo katika maadili ya Kitanzania.
Na haya maneno
Kama angekuwa anahitaji kustiki na mtu mmoja, ni bora hata angejitoa mwanga kwa mtu mmoja kuliko kufanya hii situation.
ni kweli kabisa. Na vipi kuhusiana na haya maneno, kuna video sasa hivi hapa zimesambaa mitandaoni na ndio kitu ambacho kina trend zaidi sasa hivi ni hizi video za sauti ambazo zimesambaa, ikionekana kwamba mfanyakazi mmojawapo wa kipindi cha Maisha Magic inafahamika kwa jina la ICU anaitwa nani, Maimartha.
Ndio. Maimartha.
Maimartha amewasiliana na Harmonize na Harmonize anaonekana kama vile amechukia. Wewe unazungumziaje hili swala? Sana sana ni nini hasa unahisi kwamba kinaweza kikawa kimepelekea Harmonize kuwa katika situation kama ile ya kuchukia kiasi kile?
Ukiangalia kwa hali ya kawaida Harmonize hakupaswa kutoa matusi kama yale. Yeye ni mtu mkubwa sana.
Ni kweli.
Ukiangalia yani kwa hadhi yake yeye hakupaswa kutoa matusi, kashfa, dharau, maneno mabaya kwa mtu kama yule. Yule ni mwandishi wa habari in short, si ndio? Kama ni mwandishi wa habari, kuna vitu vingi wanahabari wanaandika Aidha vinaweza vikakukera, lakini kuna vyombo vya sheria in short.
Ndio.
Angeweza hata kutumia vyombo vya sheria ili kujua mwafaka inakuwaje, lakini sio kutukana kama vile. Inamjengea picha mbaya yeye, image mbaya, kwa sababu amehangaika kujenga brand yake miaka mingi na ni mtu ambaye anafahamika mpaka na viongozi wa serikali. So ikisikika sauti kama mbovu kama zile za matusi na kashfa, inakuwa haileti picha nzuri kwake yeye na biashara yake pia ya kimuziki.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, tunaona bora tuishie hapa, tutakuletea update zaidi kuhusiana na swala hili kwa sababu kuna vitu vingi sana vimetokea kuhusiana na hii situation kati ya Harmonize pamoja na songo mbingo zima la yeye kuachana na Kajala, Paula, Rayvanny kwa ujumla. Tutakuletea zaidi update kuhusiana na pia maoni ya watu tofauti tofauti mitandaoni, lakini kwa sasa hivi unaweza kuweka maoni yako wewe pia, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.